Sana kwa ushindi.
Asante, tunashukuru. Juhudi zetu ndo matokeo makubwa leo.
Tumeona mchezo ambao ni mzuri sana. Simba mmeweza kuibuka na goli 5, lakini bado kuna zile lawama, watu wanasema kadi nyekundu hazikuwa za halali. Kwa upande wako wewe mchezo umeuonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa bora sana, wachezaji wamepambana, japo kwa kuna red card, lakini matokeo yalistahili kwa sababu timu inapopambana ndipo inapoenda kupata matokeo. Kabla hata goli 5 mchezaji wa kwanza aliweza kutolewa na red card, lakini tulikuwa hatujafikisha hata goli 3. Baadaye akatolewa mwingine, goli zikaongezeka zikawa 5. Mimi naamini ubora wa Simba ndio umefanya kwenda kushinda goli 5 kwa sababu mwenyewe umeuona mchezo. Ingekuwa ni timu mbovu nafikiri tungeondoka hata na 10. Wachezaji kutoka wawili sio jambo dogo. Lakini kikubwa unapotolewa na red card, mimi nafikiri hukuwa na nidhamu ya mchezo. Nidhamu yao ndio imewafanya wao kutolewa na Simba kuonekana bora katika mchezo huu. Lakini kiufupi wachezaji wamepambana, ndio maana tumeweza kupata goli 5. Kwa hiyo red card, kutokuwa na red card vile vihusiano, leo tutajipanga kwanza tushinde goli nyingi, kufuta machungu yaliyopita mechi iliyopita.
Vuta machungu ya mechi iliyopita. Jana Yanga aliweza kushinda mkwaju wa penalty. Mashabiki wa Simba kaongea vitu vingi sana. Leo pia tumeona kuna baadhi ya maamuzi ya referees, watu walikuwa wanalaumu ile kwamba ni penalty ya wazi kabisa ambayo ilikuwa kwa upande wenu Simba. Kwenye ile unaongeleaje?
Mimi nafikiri tunaamini kwamba ilikuwa penalty ya watu, lakini waamuzi wetu kila siku tunawajua, makosa yamezidi kuwa yale yale kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini hatukulalamika sana kwa sababu ya matokeo. Mimi naamini timu inaposhinda mashabiki huwa wanasahau kabisa kilitokea nini ndani ya uwanja. Kiukweli tulipata penalty ya wazi, lakini tuliweza kunyimwa. Ila haikubadilisha kwamba matokeo ya jana kuwa watu walibebwa. Walibebwa kweli kweli na mwenyewe uliona. Bila ile penalty ungekuwa hamna goal. Ndio maana kadri siku zinavyozidi kwenda kila mtu apambane na mechi zake, ashinde za kwake basi.
Okay. Na kuelekea mchezo unaofuata, unaona timu yako itakuwa na kwenye performance nzuri kwa sababu mchezo wa leo tumeona kadi nyekundu pia zimetengeneza magoli mengi zaidi.
Mimi naamini kadi nyekundu haijatengeneza magoli. Kadri tunavyozidi kwenda, kwanza tulikuwa tuna mapungufu makubwa yakiwemo fullback namba 2 Shomari Kapombe ameweza kurejea kwenye chati. Kwa hiyo naamini timu inazidi kupata muunganiko. Mechi iliyopita tulikuwa tuna mapungufu makubwa, Mzamiru Yassin alikuwa injury, Shomari Kapombe alikuwa nje. Kwa hiyo leo hii Sako hakuanza, umeona alipewa dakika 2 za mwisho. Kwa hiyo leo hii naona kikosi kimekuwa bora, timu inazidi kuimarika. Bado tuna mtu kama Kanuti naye akirejea katika nafasi ya kiungo, japo tuna Jonas Mkude naye anafanya makubwa kadri tunavyozidi kwenda anazidi kuimarika. Kwa hiyo kwa mechi inayofuata naamini watafanya vizuri zaidi. Na mimi tunaenda kukutana na Singida, mechi ya away, timu kubwa, timu nzuri, imekuja vizuri katika ligi kuu. Kwa hiyo naamini utakuwa mchezo mzuri na wa kuvutia, utakuwa ni zaidi ya dabi ya Kariakoo ule. Kwa hiyo jambo litakuwa zuri sana.
Elmeru, unaambia nini wenzenu bwana, ndugu zenu wale wanaelekea mchezo wa kimataifa? Shakuja hapa kabla fikeni.
Yeah, mi naamini kwamba mechi yao ni moja tu. Ile ilikuwa klabu bingwa, hii ni ya shirikisho. Mechi ya kwanza kushiriki, mechi ya kwanza kuondoka. Kwa sababu naamini mechi nyingi unaona hapa ndani ya ligi ya ndani wanashinda kwa sababu ya makando makando, lakini kimataifa kule hamna mafungu. Hilo ndio linakuwa neno lao kuna, ndio maana hawawezi kufika mbali. Kwa hiyo niwatakie heri wakaongeze juhudi, lakini mimi ninachokiamini ni kitu kimoja. Sidhani kama atatoboa.
Bwana, shukrani sana.
Thank you.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini Super Platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.